Ah, mjusi wangu baby, mambo?
Poa mpenzi wangu, niambie.
Safi.
Upo?
Nipo, umependeza leo.
Ah, kawaida, hata wewe umependeza sana.
Amna bwana.
Umependeza sana yani.
Asante.
Niambie sasa mpenzi wangu.
Safi baby. Kwa hiyo baby, harusi yetu tunafunga wapi?
Yaani harusi yetu sitaki tufungie Tanzania na kupeleka Kenya.
Wow. Wow, ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Kweli?
Yeah.
Yaani kama unanipenda na kununulia iPhone macho matatu.
Kweli baby? Nitafurahi.
Kweli utafurahi?
Kweli?
Yaani kama unafurahi tena na kuongeza tena kingine na kuingia orofa.
Jamani.
Sitaki uishi kwenye nyumba ambazo zinavuja vuja maji.
Jamani da, mwanaume kweli nimepata.
Nimepata kweli kweli. Hapo kingine. Nataka mwezi kutembea tembea tunachoka. Nimeagiza gari.
Baby, kwa kitu gani kimekwamisha?
Unajua mimi sitaki kupanga mambo yangu kimya kimya peke yangu peke yangu, nataka nikushirikishe wewe.
Jamani baby, mimi sina kipingamizi juu ya hilo.
Basi sawa, kama tumeelewana, naomba sasa tuachane.
Sawa mpenzi wangu, lakini mimi nilikuwa na shida na 2000 tu.
Shokataza, usiniombe hela ndogo ndogo, hizo hela za nyanya hizo. 2000 kweli.
Juzi nimekomba 50,000 lakini kimya mpaka leo. Kweli baby.
Da mpenzi, mambo mengi, kichwa hiki kina mambo mengi nasahau. Kwa hiyo
Okay, kwa heri baby. Ila baadaye usisahau, sawa?
Kwa hiyo unataka kuondoka hivi hivi tu kweli baby?
Baby, na unapenda.
Sitaki bwana.
Hey baby bwana, usisahau sawa?
Asante. Mwanamke bwana, yaani mwanamke mpaka umdanganye ndo anakubali. Marusi Kenya. Anajua Kenya. Ni muhimu Morogoro sijawahi kufika. Mpaka nidandie gari la kwenda msibani. iPhone macho matatu. Anaumwa. Maisha yenyewe yako wapi mimi mwenyewe? iPhone macho matatu. Huyo anaumwa kweli. Ila mwanamke lazima umdanganye. Hapa nimemdanganya lakini sasa mwenyewe maisha yenyewe sina na hivi kweli mimi mzuri eh? Ananidanganya tu. Hapa ni kumdanganya tu.